Qala al-Auza'i, amesema al-Imamu Auza'i, isbir nafsaka ala sunna, subirisha nafsi yako kwenye sunna. Isbir nafsaka ala sunna, subirisha nafsi yako kwenye sunna. Waqif haithu waqafa alqaumu, na simama pale pale waliposimama watu. Haya maneno ya Imamu Auza'i, baadhi ya watu wanayafasiri tofauti kwamba waqifu haithu waqafa alqaumu, simama pale pale waliposimama watu, kwamba yeye anayachukulia kwamba kwenda na watu. Wakisema jambo hili lafaa, wafuata. Maandamano yafaa, wafuata. Sijui kumpinga kiongozi wa nchi ni jaizi, wafuata. Sijui miziki, mwana muziki fulani wafuata. Sio makusudio ya maneno haya al-Imamu al-Auza'i. Waqifu haithu waqafa al-qaum, simama pale waliposimama watu, yani maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wema waliotangulia, pale pale waliposimama, simama hapo hapo, mwenendo huo huo waliokuwa nao, fuata huo huo, utafaulu. Waqul bima qalu, na hata maneno sema yale walioyasema maswahaba. Na ndio maana sisi ahlus sunna wal jamaa masalafi mara nyingi tunanukuu, ni maneno machache ambayo tutayatoa katika vichwa vyetu, lakini sana ni kunukuu. Qala al-Imam Auza'i, qala Rasulullah qala Allah Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Abu Bakar, qala Umar, qala al-Imam Ahmad. Tunanukuu. Ndio maana anasema waqul bima qalu, sema yale walioyasema. Usijifanye kwanza kwamba wewe fasaha sana, utapotea na utapoteza watu. Yale yale walioyasema maswahaba, yale yale, kwa sababu hakuna kitu ambacho walioacha, kitu ambacho kina manufaa na hii dini, hakuna ambacho wameacha, wamekizungumza. Sasa na we nukuu pale pale, pita pale pale walipopita alqaum, ambao ni kina nani? Maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakufa amma kaffu anhu, najizuie kusema yale mambo ambayo wamejizuia wao hawakuyasema. Wakufa amma kaffu anhu, najizuie yale mambo ambayo wao wamejizuia hawakuyasema, wewe na wewe usiyaseme. Amma kafu anhu. Wasluku sabila salafika salih, na pita njia ya wema wako waliotangulia. Pita njia ya hao wema waliotangulia, wakiwemo maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba, pita hapo hapo. Fa innahu yas'u kama wasi'ahum, basi yatakutosha wewe yale yaliyowatosha wao, kwamba yale mafanikio walioyapata utayapata na wewe. Kwamba ile kheri walioipata kwamba wamenukuu na wao kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe utainukuu hivyo hivyo kama walivyonukuu wao. Qala al-Auza'i, katika sehemu nyingine al-Imamu Auza'i anasema alaika bi athari man salafa, lazimiana na athari na nyenendo za wale waliopita, fuata nyuma yao. Athari za wale waliopita, fuata nyuma yao. Wa in rafadhaka an-nas, hata kama watu watakukataa wewe usiache kufuata nyenendo za wale wema waliotangulia, kwa sababu katika kufikisha manhaji hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usitegemee kwamba kuna utakubalika na watu hivi hivi, lazima watu watakataa. Kwa nini? Kwa sababu manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kitu kigeni.
Kwa hiyo unapoizungumzia lazima watu watakataa. Ndio maana anasema wa in rafadhaka an-nas, hata kama watu watakataa. Wa iyyaka wa ara'ir rijal, wa iyyaka wa ara'ir rijal, na jiepushe na rai za watu. Ha? Kwamba wewe unaambiwa kitu hiki hakifai, unasema ah, mbona shehe fulani kasema bwana, mbona mwana wa chuoni fulani kasema. Hapana, mwana wa chuoni afuatwa pale ambapo maneno yake yataafikiana na kauli ya Allah na mtume wake. Kama maneno ya mwana wa chuoni yatapingana na kauli ya Allah au kauli ya mtume, maneno yake hatuyachukui, tunayaacha maneno yake, tunachukua maneno mengine ya kwake yaliyoafikiana na kitabu na sunna. Ikiwa jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika wema waliotangulia, sikumbuki vizuri, Ibn Umar radhiyallahu anhu, anasema aqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abu Bakar wa Umar. Hivi mna nini nyinyi? Mimi nasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu mnakuja kusema amesema Abu Bakar na Umar. Kwa hiyo hata hao maneno ya maswahaba, kauli ya maswahaba ikipingana na kauli ya Mtume, hatuchukui kauli ya sahaba. Tunachukua kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kisha anasema wa in zakhrafu laka bil qawl, hata kama wa iyyaka wa ara'i rijal, najiepushe na rai za watu. Wa in zakhrafu laka bil qawl, hata kama wakupambie wazirembe kiasi gani, hata kama wazirembe hizo rai zao, lakini jiepushe nazo. Hata kama wazirembe kauli zao, lakini jiepushe nazo, usizichukue. Chukua kauli za wema waliotangulia. Yasema qala Ibn Taymiyyah, anasema Ibn Taymiyyah, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf, hakuna aibu kwa yule ambaye amedhihirisha madhhabu ya salaf, hakuna aibu. Kama tunavyoona aibu leo hii sisi, mtu ukitaja salaf, yani mtu anasikia kinyaa fulani hivi, nini tena? La aiba. Ibn Taymiyyah anasema la aiba, hakuna aibu ala man adhhara madhhab as-salaf, kwa yule ambaye amedhihirisha madhehebu ya salaf, wantasaba ilayhi, na akajinasibisha kwenye madhehebu ya hayo ya salaf, bimaana kwamba akasema mimi ni salafi, ana salafiyu, hakuna aibu. Wa'tazza ilayhi, na akajitukuza, yani akajigamba kwa kuwa salaf, si aibu. Bali yajibu qabulu dhalika minhu bittifaq, na bali ni wajibu kumkubalia kwa itifaki ya wanawachuoni. Usimpinge wala usione kwamba yeye ameleta jambo la aibu, bali yajibu qabulu dhalika minhu bil ittifaq, bali ni wajibu kumkubalia kwa maafikiano wanawachuoni wote. Fa inna madhhab as-salaf, kwani hakika madhehebu ya waja wema waliotangulia, la yakunu illa haqa, haiwi isipokuwa ni haki. Wale wenzetu kuteleza kwao ni mara chache kuliko sisi. Kwa hiyo ukishikamana na madhehebu ya salaf, asilimia 100 utakuwa umepatia. Lakini ukiacha madhehebu ya salaf, kukosea kwako kutakuwa ni kwingi. Ndio maana ya maneno ya Ibn Taymiyyah kwamba la aiba Hakuna aibu ala man adhhara madhhab as-salaf, kwa yule ambaye anadhihirisha madhehebu ya salaf, wantasaba ilayhi, na akajinasibisha, wa'tazza ilayhi, na akajikweza, akajitukuza, yani akawa yani anajivunia na akajivunia na hayo madhehebu ya salaf. Bali yajibu qabulu dhalika minhu bil ittifaq, bali ni wajibu kumkubalia kwa makubaliano ya wanawachuoni. Fa inna madhhab as-salaf, kwani madhehebu ya salaf la yakunu illa haqa, haiwi isipokuwa ni haki. Amesema maneno haya katika Majmuu Fatawa juzuu ya 4 ukurasa wa 149. Qala al-Imam adh-Dhahabi, al-Imam adh-Dhahabi katika Siyaru Alami Nubala anasema falladhi yahtaju ilayhi al-hafidh, jambo ambalo analihitaji hafidh, falladhi yahtaju ilayhi al-hafidh, wakati akizungumzia hafidh anatakiwa awe mtu wa aina gani ili mtu aitwe hafidh. Leo tunamuita al-Hafidh ibn Hajar. Kwa nini tunamuita Hafidh ibn Hajar? Kwa sababu ya daraja lake la ilmu aliyokuwa nayo. Al-Hafidh al-Mizzi. Kwa nini tunamuita Al-Hafidh Mizzi? Kwa daraja lake la elimu aliyokuwa nayo, hasa hasa ilmu ya hadithi. Kadhalika Adh-Dhahabi, elimu ya hadithi. Al-Hafidh ibn Hajar anasema falladhi yahtaju ilayhi al-hafidh, hafidh anatakiwa awe an yakuna taqiyan, kwanza awe mcha Mungu, dhakiyan, mwerevu, nahwiyan, awe anaijua nahau, lughawiyan, awe anaijua lugha vizuri, zakiyan, awe mtambuzi, hayiyan, awe ana aibu, zile aibu za kisheria, sio aibu za kipumbavu. Salafiyan, awe ni salafi. Akataja kwamba ili mtu aitwe hafidh, miongoni mwa sifa ambazo yatakikana ajipambe nazo awe salafi. Kama sio salafi, huyo hawezi akaitwa hafidh, inatakiwa awe salafi. Taib. An Aslama maula Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kutoka kwa Aslama maula Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, radhi Allah zimwendee, anna Umar ibn al-Khattab raa ala Talha bin Ubaidillah thawban masbughan, kwamba Umar ibn Khattab amemuona Talha ibn Ubaidillah, amemuona amevaa nguo ambazo ni masbughan, yani mulawana, zenye marangi rangi, mauaua. Wa huwa muhrimun, ni ihramu lakini sasa ina mauaua, yuko katika haji, amefanya ihram. Faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, akasema Umar ibn al-Khattab kumwambia yeye, ma hadha thawbu almasbughu ya Talha, nguo gani hii tena ambayo ina marangi rangi mauaua, ewe Talha? Faqala Talhatu ya amira almu'minin, Talha akasema ewe amir almu'minin, innama huwa madarun. Faqala Umar innama huwa madarun, lakini pamoja na kwamba ina maua lakini mbona ni pana tu, haina shida. Innama huwa madarun ay wasi'un, ni pana. Faqala Umar, Umar akamwambia Talha, innakum ayyuha rahat aimma, nyinyi bwana viongozi inabidi muangalie sana. Yaktadi bikum nnas, watu wanakufuateni. Ukivaa ovyo ovyo watu nao watavaa ovyo ovyo. Mbona shehe fulani anavaa ovyo bwana? Kama wavuta fegi watu nao watavuta fegi. Mbona shehe fulani nimemuona avuta bwana, mashehe tu wanavuta bwana. Chochote utakachokifanya kiwe kibaya kiwe kizuri, watu wana kawaida ya kuiga kwa mashehe zao.
Namjua mtu ameiga mpaka kutembea kwa shekhe, kwa shekhe wake, mpaka kuzungumza, anazungumza kama anavyozungumza shehe wake. Kwa watu wana kawaida ya kuiga. Basi Umar ibn Khattab akamwambia, innakum ayuharratul aim, nyie viongozi bwana, muangalie bwana, yaktadi bikum nnas, watu wanakufuateni. Kwa hiyo usijivalie, usivae ovyo kiasara hasara, usijiweke kiasara hasara. Rawahu Malik fil Muwatta. Walamma nakasha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma al-khawarija, zama alipofanya munakasha majadiliano Ibn Abbas na makhawarij, makhawarij, watu makhawarij ni wale ambao wamechipukia katika zama za Uthman bin Affan. Hawa ndio wanaitwa makhawarij, ambao wao wanaona kutoka katika toa ya kiongozi ni halali, wanaona maandamano ni halali, kuandamana kwa sababu sukari imepanda bei ni halali, kumlaumu kiongozi wa nchi, kutoka katika toa ya kiongozi sema hatumtaki ni halali. Hatujui kwamba wako hao watu hapo kujilipua, kujitoa mhanga halali, lakini wapo. Kwa hiyo ala kulli hal, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wakati anajadiliana na makhawarij walikuwepo, qala lahum ataitukum min indi ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam almuhajirin, mimi nimekujilieni kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam almuhajirina wal ansar. Tena sio muhajirina tu, muhajirina wamo na answari wamo. Wa min indi ibn ammi nabii sallallahu alaihi wasallama, na nimekujilieni kutoka kwa mtoto wa ibn ammi nabii sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa baba yake mdogo sallallahu alaihi wasallam. Anamkusudia baba yake Abbas, waswihirihi, na mkwe wake, mkusudia Uthman bin Affan. Kwa nini aseme yote haya? Kwa sababu ni watu ambao sio watu wa wale makhawarij walikuwa sio watu waelewa. Sasa anajaribu kuwakinahisha kwamba jamani, haya maneno ninayoyasema siyatoi kwenye kichwa changu, nimekujilieni kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La shaka zama hizo Mtume ashafariki, ili sasa wakinai watosheke, lazima ataje hawa kwamba bwana, nimekuja kutoka kwa maswahaba, nimekujilieni kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena muhajirina na answari wamo, tena kutoka kwa mtoto wa baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkwewe yumo, ambaye walikuja muua huyu Uthman bin Affan, ambaye ni mkwe wake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuja muua, ndio chanzo cha kudhihiri makhawarij. Wa alaihim nuzila alquran. Angalia, anazidi kutia tu mkazo, ili mradi walikuwa ni watu wasusuavu wa moyo wao makhawarij mpaka leo. Wakiona, wakimsikia mtu anazungumza kuzungumza yale mambo yao wanaoyafanya mabaya, mbia sasa huyu ndiye kafiri namba moja, tutaanza na yeye kabla hatujapambana na hao makafiri wengine, huyu ndiye namba moja, tutadili na yeye. Kwa hiyo walikuwa wasusuavu, yani ususuavu wao sio kwamba umeanza leo. Akaendelea kuwasisitiza kwamba wa alaihim nuzila alquran. Kama haitoshi jamani, kwa hawa maswahaba Qur'ani ilikuwa yashuka, wamo, wahai unashuka kwa mtume, wanashuhudia huo unashuka, leo imeshuka aya fulani. Anataka tu ili wamuelewe.
Fahum alam bitawilihi, bado anawazidi kuwakinahisha tu kwamba tena wao wanajua zaidi tafsiri ya Qur'ani minkum, kuliko nyinyi. Walaysa fikum minhum ahadun, na hakuna yoyote anaowakuta hawa mabwana wakubwa maswahaba kama ni Qur'ani wao wanaifahamu zaidi. Hakuna yoyote katika nyinyi atakaye anayewapita maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya maneno alikuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza, ili wamuelewe, wakinai kile alichokuwa anataka kuwafikishia wakipokee. Kadhalika yanatufunza maneno haya ya Ibn Abbasi kwamba dini inachukuliwa kwa maswahaba, kwa waja wema, masalafi swalehe, haichukuliwi kwa watu tu ili mradi. Kwa hiyo kama hawa alivyoona hali zao waliokuwa nao makhawariji hawa, akaona wakinahishe na kunasibisha kwamba mimi jamani, hamuniamini mimi nimekuja kutoka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako wote muhajirina na answari, tena wa min indi ibn ammi annabi sallallahu alaihi wasallam, ammi yake Mtume yuko hai Abbasi, wasihiri mkwewe yuko hai Uthman bin Affani, wa alaihim nuzila alquran, tena wao ndio wameteremshiwa hii Qurani. Qurani yashuka wanashuhudia. Fahum a'lam bitawili, tena wao wanajua zaidi tafsiri ya Qurani minkum, kuliko nyinyi. Walaysa fikum minhum ahadun, hakuna mmoja anayemkuta mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni kuonyesha umuhimu wa kuwafuata kufuata njia ya waja wema waliotangulia. Almaana, ndio maana akasema almaana, maana yake sasa, anna alfahama alladhi fahimtumuhu, kwamba ufahamu ambao nyinyi mmeufahamu nyinyi makhawarij, anna alfahama alladhi fahimtumuhu, kwamba ufahamu ambao mmeufahamu nyinyi makhawarij, la yujadu ahadun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam fahima dhalika, hakuna sahaba yoyote. Hicho kipengele cha mwisho, walaisa fikum minhum ahadun, kwamba huu ufahamu ambao mmeufahamu nyinyi hakuna yoyote, la yujadu ahadun, hakuna mtu yoyote min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallama, katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fahima dhalika, aliyefahamu hivyo. Wa hadha dalilun ala dhalalatikum, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba nyinyi mmepotea. Wa hadha dalilun ala dhalalatikum, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba nyinyi mmepotea. Walikuwa na ufahamu kama tulivyotaja kwa kifupi kwamba wao wanaona kutoka katika toa ya kiongozi inafaa, kumtoa ni kiongozi inafaa, kuandamana kwa sababu maisha yamekuwa tete, kumlaumu kiongozi kwa sababu eti sukari imepanda bei inafaa. Mambo ambayo ni kinyume na walivyofahamu waja wema waliotangulia. Na ndio maana akasema walaisa fikum minhum ahadun, huo ufahamu huo mliofahamu nyinyi, hakuna yoyote katika maswahaba aliyeufahamu huo, aliyekuwa na ufahamu huo wa kwenu. La shaka wa hadha dalilu ala dhalalatikum, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba nyinyi mmepotea. Qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz anasema sanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ulatul amri ba'dahu sunanan, ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam na wa ulatul umuri, na watawala, baadahu, waliokuja baada yake, sunanan, wameweka njia. Mtume sallallahu alaihi wasallama Na waliokuja baada yake, wa ulatul amri, waliokuja baada yake aimma arba, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, na waliokuja baada yake pia katika waja wema wameweka njia. Al-akhdhu biha tasdiqu likitabillahi azza wa jalla, kuichukua njia hiyo ni kuswadikisha kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Al-akhdhu biha tasdiqun likitabillahi azza wa jalla, kuichukua njia hiyo ni kuswadikisha kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wastikmalun li ta'atillah, na ni kukamilisha toa ya Allah tabaraka wa taala. Wastikmalun li ta'atillah, na ni kukamilisha toa ya Allah tabaraka wa taala. Wa quwwatan ala dinillah, na ni nguvu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Wa quwwatan ala dinillah, na ni nguvu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Man amila biha, na mwenye kufanyia kazi hiyo njia, mwenye kupita katika njia hiyo, yani kuifanyia kazi, muhtadian biha hudia, kwa kukusudia kutaka kuongoka, hudia, ataongozwa. Man amila biha, mwenye kuifanyia kazi njia hiyo, muhtadian, kwa kutaka kuongoka, muhtadian biha, kwa kutaka kuongoka kupitia njia hiyo, hudia, ataongoka, ataongozwa. Wa man istansara biha, mwenye kutaka nusra kupitia njia hiyo, mansurun, ni mwenye kunusuriwa. Yeye atakuwa ni mansurun, ni mwenye kunusuriwa. Wa man khalafaha ittaba ghaira sabili almu'minin, na atakayeikhalifu hiyo njia atakuwa amefuata njia ya wasiokuwa waumini, yani ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa man khalafaha, na atakayekhalifu njia hiyo, ittaba ghaira sabili almu'minin, atakuwa amefuata njia ya wasiokuwa waumini. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na Allah tabaraka wa taala atamwelekeza kule anakotaka kuelekea. Kama anataka kuelekea kwenye uhizbi au anataka kuelekea kwenye ukadiria, ni jamaatu tablighi, atamwelekeza huko anakotaka. Wa wallahu Allahu ma tawalla, na atamwelekeza Allah kule anakotaka. Si ameacha njia ya waumini bwana, ambao ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La shaka atakuwa kuna njia ambayo atakaipite yeye, basi Allah anakuelekeza hivyo. Ukitaka kwamba wewe uwe mtu wa mridu, anakuelekeza huko kwenye mridu. Lakini ukijitahidi ukamuomba Allah, anakuelekeza kwenye njia ya khair. Wa hadainahu najdain, tukawabainishia njia mbili, njia ya khair na ya shari. Tayeb. Anasema naam, ndio. Man khalafa hadiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa hadiya ashabahu wa hadiya ashabihi wallahu Allahu ma tawalla, mwenye kuhalifu, mwenye kwenda kinyume na muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kinyume na muongozo wa maswahaba, basi Allah atamuelekeza anakotaka. Qala ta'ala, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kwamba yoyote anayemtia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani akaacha kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, muongozo wake, min ba'di ma tabayyana lahul huda, baada ya kubainikiwa na uongofu kwamba hii ndiyo njia sahihi, umebainikiwa kwamba manhaji hii ndio ya kufuata. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, ukafuata njia ambayo sio ya waumini, yani sio ya maswahaba, basi Allah anasema nuwallihi matawalla, Tutamuelekeza huko anakotaka kuelekea. Lakini wanuslihi jahannam, tutamuingiza, tutamfikisha katika moto wa jahannam. Wasaati masira, na hapo ndio mahala pabaya mno. Wasaati masira, na hapo ni mahala pabaya mno pa kufikizia. Waqala ta'ala, Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kama vile ambavyo nyinyi mmeamini. Wanaambiwa maswahaba hao wanaokuja baada yenu nyinyi, fa in amanu, na ikiwa wataamini bimithli ma amantum bihi, yani ayuhal ashab, nyinyi kama mlivyoamini nyinyi, faqad ihtadaw, watakuwa wameongoka. Aya hii inatufundisha umuhimu wa kuwafuata waja wema waliotangulia, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in tawallaw, wakikengeuka wasikufuateni nyinyi, hakama wataamini lakini sio katika njia ambayo mlioamini nyinyi, fa innama hum fi shiqaq, wao katika shaka. Fasayakfikahumullah, Allah atawatosheleza. Wa huwa samiul alim, yeye ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Kwa hiyo twaona kwamba inatakiwa sisi tuamini kama walivyoamini maswahaba. Akida zetu ziwe ni akida za maswahaba, uelewa wetu kuielewa kama ni fiqhi iwe ni tuielewe kama walivyoelewa maswahaba. Tusichukue ufahamu mwingine wasiokuwa wa maswahaba kama Allah anavyotuelekeza. Katika aya nyingine, ziko aya nyingi ambazo zinaonyesha kwamba sisi hawa maswahaba hatuna njia ila tuwafuate wao, kwa dogo na kubwa. Inatakikana tuchukue dini yetu kwa wao. Fa kullu shay'in min umuri din, na ndio maana anasema kila kitu katika mambo ya dini, undhur manhaja salafi fi, tizama njia ya waja wema waliotangulia. Usitumie akili yako wala rai yako, tizama. Wala taati bi anzimatin min indik, wala usilete mipangilio kutoka kwako wewe mwenyewe. Wala taati bi anzimatin min indik, wala usilete mipangilio ambayo inatokana na wewe mwenyewe au ghairika, au kwa mtu mwingine. Wa innama yanbaghi an tanzura manhaja salaf, inatakikana wewe uangalie manhaji salaf fi jami'il umur, katika mambo yote. Tizama manhaji salaf, angalia waja wema wameelewa vipi dini yao. Tayib, walala naktafi bihadha alqadr, tusimamie hapa kwa leo. Labda tujichangamshe kidogo kwa kumalizia darasa letu na asila maswali haya ambayo yamekuja. Anasema ma hiya al-umuru allati yahtaju ilaiha al-hafidh, mambo gani ambayo anahitaji hafidh? La shaka majawabu yako nyuma huko tumeyasoma. Naam, Sheikh Uthman,
الأمور التي يجب إليه الحافظ أن يكون
mashaallah. Naam,
تقيا نحويا لغويا زكيا
hayiyan
حييا سلفيا.
salafiyan. Naam, haya ndio mambo ambayo hafidh anatakiwa. Jazakallahu barakallahu fik. Sualu thani, swali la pili anasema udhkuru hukumu ittiba'i manhaji salaf salih wa idhharihi wal intisabi ilayhi. Taja hukumu ya kufuata manhaji salaf, ya waja wema waliotangulia, kufuata manhaji yao na kuidhihirisha na kujinasibisha kwenye manhaji salaf, hukumu yake ni nini? Jawabu dogo tu. Hata naam, asante Sheikh Abu Zakaria, hilo ndio hukumu yake, dogo tu, ni wajibu kufuata manhaji salaf, kudhihirisha manhaji salaf, kujinasibisha kwenye manhaji salaf.
Ni jambo ambalo ni la wajibu. Tayib, as-su'alu thalith, akmil firaghati fil jumal al-atiya. Kamilisha sentensi ifuatayo. Na itakuwa katika kauli ya Ibn Taymiyyah, la aiba dash ala dash dash as-salaf wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi bal yajibu qabulu dhalika minhu bittifaqi fa inna dash dash as-salaf la yakunu illa haqqan. Nani anaweza kajaza hizo nafasi zilizoachwa wazi? Naam.
La aiba ala man adhhara madhhab as-salafi wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, bal yajibu qabulu dhalika minhu bil-ittifaqi, fa inna madhhab as-salafi la yakunu illa haqqan.
Naam, ahsante. Tayib. Hayo ndio maswali yetu ya leo. Bali katika swali la pili, ilikuwa tu kuna faida kidogo hapa kabla imamu hajaruhusu swala kukimiwa, tuiangalie hii faida. Kitabu hiki kimeandikwa Sharaful Intisabi ila Madhhabi Salaf cha Shehe Farqus. Huyu ni Mtunis, Aljazairi, ni Aljazairi shekhe huyu. Ameandika kitabu hiki. Kuna akataja unwani hapa, Dawafil Uduli anitasammi bi ahli sunna wal jamaa ila salafiyya. Watu wengi tunatatizika katika hili kwamba mtu akiambiwa bwana, kwa zama hizi tulizokuwa nazo ni vizuri ujiite salafi. Ndiyo ahli sunna katika majina ya wema waja wema, sunna wal jamaa, katika majina ya waja wema waliotangulia, ahlul athar, lakini vizuri ujiite salafi. Naona kwa nini hili jina hili lina nini? Mbona kana kwamba twalazimishwa? Anasema hadha wa maalumu anna kathira min alfiraq ad-dala intahalat isma ahla sunna wal jamaa. Hii inajulikana kwamba walio wengi katika mapote yaliyopotea wamelipora jina la ahlu sunna wal jamaa, hata asbaha yutlaqu ala al-ashaira wal maturidiyya wa ghairihim, mpaka mapote haya yaliyopotea ashaira ambao wanasema Allah yuko kila sehemu, nao wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Mashia, marawafidha nao wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Maturudia, jamaatu hii tariqatu maturidia, nao wanajiita ahlu sunna wal jamaa. Anasema wa ghairihim, na wengineo. Fatawassaa mustalahu ahli sunna wal jamaa ila an asbaha fadfadan yantasibu ilayhi man urifu bil inhirafi fi usuli al aqida was sifati al ilahiyya wa masailu al iman ala annahum ahlul haqqil mubin. Ikawa sasa hili jina la ahlu sunna wal jamaa ikawa ni kama vurugu sasa. Anajinasibisha kwenye jina hili watu ambao twawaona wazi wazi kwamba wamepinda katika misingi ya aqida, sifa za Allah, katika upande wa maswahaba wanaotukana maswahaba, lakini wanajiita ahlus sunna wal jamaa. Wanajiita wao si ndio tu kwenye haki. Wayarmuna ghairahum bidhalalati almubin, na wanawa tukana wengine kwamba wako katika upotevu. Wa dhimnu hadhihi alhaqiqa qala Ibn Taymiyyah fakathiru minan nas. Akaleta kauli ya Ibn Taymiyyah kwamba Ibn Taymiyyah anasema walio wengi katika watu yukhbiru an hadhihi alfiraqi bihukmi dhanni wal hawa fayaj'alu ta'ifatu wal muntasaba ila matbu'ihi almuwaliya lahu hum ahlu sunna wal jamaa, kwamba walio wengi sasa wanajinasibisha na hili jina Wayaj'al man khalafa ahla albid'ah, na wanamfanya kila atakayekwenda kinyume nao yeye ni mtu wa bid'a. Yani tuchukulie mathalan watu wa tariqatu tabligh, jamaatu tabligh, kwamba nao wanajiita ni ahlu sunna wal jamaa. Sasa atakayewakhalifu anasema mtu wa bid'a huyo bwana. Kwa hiyo ikawa ni vurugu. Wa hadha dhalalun mubin, fa inna ahla alhaqi was sunna la yakunu matbu'ihim illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na watu wa sunna na watu wanaofuata haki wanayemfuata ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini vikundi hivi vilivyopotea, kila kikundi kina kiongozi wake wanayemfuata. Marawafidha wanamfuata Abdullah bin Saba, Jamaatu Tablighi wanamfuata Muhammad Ilyas. Kwa hiyo kila kikundi kina kiongozi wao. Anasema li ajli dhalika bata dharuriyan, ndio mahali ambapo nilikuwa napataka tupafike hapa. Li ajli dhalika, kwa sababu hiyo sasa, bata dharuriyan aludulu an mustalahi ahli sunna wal jamaa, kukawa kuna ulazima wa kuhama kujiita ahli sunna wal jamaa ila istimali mustalahu as-salafiyya, tujiite kwamba sisi ni masalafi, lidalalati ala mattasafa bihi alfirqatu najia, kwa mujibu wa yale waliojificha nayo, jisifu nayo kikundi chenye kuokoka, almansura alghuraba, liyatamayaza ani tawaif almunharfa almuntasiba ilayhi, ili tuwe na tofauti na vile vijikundi ambavyo havina sifa ya kuitwa ahlusunna wal jamaa, lakini vikajiita tu, ili tuwe tofauti nao. Wewe na mimi sasa hivi, ili tuwe na tofauti nao, hebu jiite salafia. Kama mtu atajiita salafia, kwa nini? Anajua kwamba salafi ni kujinasibisha na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sasa hataki yeye, hajina, yani hana sifa hiyo, hataki. Lakini ahlusunna wal jamaa, kila mtu na upotevu wake anajiita ahlusunna wal jamaa. Kwa hiyo kwa Sheikh anasema kwamba kukawa sasa kuna udharura, kuna umuhimu wa sisi kuliweka pembeni kidogo hili jina la ahlusunna wal jamaa, tujiite masalafi, kwa sababu hakuna atakayekuja huku hakuna, kwa sababu anaogopa jina hili. Maana yake anajua maana yake kwamba ni kujinasibisha na waja wema waliotangulia, kujinasibisha na njia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye anajinasibisha na kiongozi wake, hawezi akakubali hili jina. Kama ni jamaa tutablighi anajinasibisha na Muhammad Ilyas, kama ni Shia anajinasibisha na Muhammad Abdullah ibn Saba, hawezi akakubali jina hili. Kwa hiyo hili jina hili limekuwa limewakomesha. Kwa hiyo ndio maana iko dharura ya kuhama kwenye jina hili kujiita masalafi. Wala tusichukie ndugu zangu katika imani kwamba mtu mwingine anachukia, kwa nini? Sababu ndio hiyo, kwa sababu kila kikundi leo hii kinasema ni ahlus sunna wal jamaa. Mpaka mashia wametunga vitabu wanasema ashia hum ahlus sunna, mashia ndio ahlus sunna wal jamaa. Kwa hiyo kuna udharura sasa kuacha jina hili kwenda kwenye jina ambalo wanaogopa kujinasibisha kwenye jina hilo. Nyinyi hamjawahi kusikia jamani, mtu akwambia mimi sio salafi bwana, tena sisikie bwana unaniita salafi. Sasa jina hilo ambalo watu wanalikataa, njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu akikataa, ndio nzuri hiyo. Sijui mnashawahi kusikia bwana, tena bwana usiniite bwana, mimi sio salafi bwana. Yaani mimi sitaki njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yake akisema hivyo, mimi sitaki kufuata ufahamu wa maswahaba na waja wema waliotangulia. Sasa mtu amekataa mwenyewe. Kwa hiyo watu wasione shida, wasione kinyaa kujinasibisha, kujiita yeye ni salafi. Ni jina nzuri, halina shida, lina maana kufuata waja wema waliotangulia. Wallahu aalam.